Habari yako mtazamaji wa Bongo Plus TV, karibu sana. Mimi naitwa Lil CK na siku ya leo nataka nikufahamishe mambo ambayo yamechukua nafasi bungeni Dodoma pale. Na moja kati ya videos ambazo zinasambaa sasa hivi ni kuhusiana na hii point ambayo aliwasilisha mbunge kutokea kule Iringa mjini, Jesca Msambatavangu, ambaye yeye amezungumza kuhusiana na mikopo ya wanafunzi vyuo vikuu ama boom. Sasa hili ni swala ambalo alilizungumza bungeni na kusema kwamba kwa sasa hivi wanafunzi wanaonekana kutumia mikopo hiyo vibaya ama kinyume na matumizi yake, kwa sababu ile mikopo imewekwa kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi kulipa ada, lakini pia kusaidia katika matumizi yao ya vyuoni, vitu kama vile vyakula, mavazi na vitu kama hivyo hapo. Lakini sasa hivi inaonekana wanafunzi wengi wanatumia pesa hizo kuchezea kamali ama kubetia, yani kucheza michezo ya kubashiri. Sasa ameweka wazi na kusema kwamba taasisi ama watu ambao wanahusika na kutazama ama kutoa hizo pesa, basi wanatakiwa waweze kuchunguza hizi pesa uwaga zinaenda wapi haswa, kwa sababu inaonekana kwa sasa hivi ni tofauti na walivyokuwa wakizania hizo pesa zinatoka. Yeye ametoa mfano na kusema kwamba kipindi ambapo wao wanapata mikopo walikuwa wakitumia hiyo mikopo mpaka kusomesha wadogo zao, lakini pia wanatumia mikopo kusaidia wazazi na wengine mpaka kufungua biashara. Lakini kwa sasa hivi inaonekana pesa hizo zinaenda kwenye michezo ya kubashiri ama kubet. Sasa hii ni hoja ambayo nakuachia umsikilize, alafu niambie kwenye comment section unahisi yuko sahihi kwa hicho alichokiongea ama inakuwa vipi. Mimi naitwa Lil CK, msikilize Jesca Msambatavangu.
Tunaipongeza serikali, imeongeza sana mikopo ya elimu ya juu, lakini tujiulize sasa hivi kuna movement kubwa sana ya watoto wetu kucheza michezo ya kubeti. Kwa hiyo ile hela inayoinvestiwa kwenye uchumi ambao wazee wetu zamani walikuwa wakipewa kwenye loan board, anaweza akasomesha na mdogo wake, akasaidia na kijijini, akanunua na ng'ombe. Watoto wetu sasa hivi hawafanyi hayo, wanabeti, wanacheza michezo ile ya kamari. Waziri wa elimu pamoja na viongozi wetu mnaoshughulikia maadili ya nchi, hebu kaangalieni vijana wetu wa vyuo vikuu, zile fedha tunazowapa nyingine zinaweza zikawaharibu. Hebu tuwatengenezee utaratibu. Wote tulikuwa watoto, tulitengenezewa utaratibu. Sisi tunakwenda vyuo vikuu unasomeshwa, lakini fedha ya chakula inalipwa moja kwa moja chuo, chuo ndo kinaandaa chakula, kuliko kuachia watoto hizi fedha, wanaishia kwenda kwenye mambo ya kubeti, wanaishia hata shule zenyewe hawasomi tena. Kwa hiyo tuone namna ambavyo tutawasaidia watoto wetu, lakini tuone namna ambavyo tutadhibiti hata hizi biashara nyingine ambazo zinaharibu generation yetu. Kufikiri kwamba tunaweza tukaendelea kwa kubeti au kwa kucheza kamari, tunaua ubongo wa vijana wetu. Vijana wetu watashindwa kuendelea kufikiria, kwa sababu tunataka critical thinkers, ili kwamba tuweze kuwa na taifa lenye innovation na creativity. Kwa hiyo niombe sana, hata tunapotoa hii mikopo tuangalie namna ambavyo tutawasaidia vijana wetu kuitumia inavyotakiwa.
Asante Mheshimiwa Jesca.